Imani ni njia ya Bwana. Imani ndiyo chombo cha Mkristo aliye ndani ya Yesu kupokea majibu yake, kuongea na Mungu wake, kuzungumza na Mungu wake. Hakuna namna yoyote Mkristo unayoweza ukaongea na Mungu, ni kwa njia ya imani, ni kwa njia ya imani, ni kwa njia ya imani, ni kwa njia ya imani tu unaweza kuamuru vitu vikaumbika, vikaumbika. Matokeo ya imani. Tuone matokeo ya imani hapa. Jambo la kwanza, matokeo ya imani. Tunapokea miujiza, tunapokea miujiza na kutenda miujiza, tunapokea miujiza na kutenda miujiza, tunapokea miujiza na kutenda miujiza. Matokeo ya imani, unapokuwa na imani mwana CMF, unapokuwa na imani mwana WWK, unapokuwa na imani oh mwana CS, unapokuwa na imani, unapokuwa na imani mwanamke na mwanaume wa Ilala, unapokea miujiza na kutenda miujiza, unapokea miujiza na kutenda miujiza. Hii yote inatendeka kwa sababu ya imani. Mathayo 9:20 mpaka 22. Mathayo 9:20 mpaka 22. Mathayo 9:20 mpaka 22. Kwa kuponywa kwa yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, miaka 12, miaka 12, miaka 12, miaka 12. Kanuni ya sayansi ilishindikana. Mwanamke alijua jambo moja, nikigusa tu pindo la Yesu, nitakapokutana na Yesu, nitakapokutana na Yesu. Akaamini moyoni mwake, akaamini moyoni mwake, akadhamiria moyoni mwake, akasema nikikutana naye tu, nikigusa tu vazi lake, mimi nitapona. Sio nikiombewa, sio nikifanyiwa maombi, sio nikimweleza, sio nikijadiliana naye, sio nikiongea naye, sio nikikutana nikishikana na mikono, sio akiniwekea mikono kichwani, sio akifanya jambo la tofauti. Mimi ninaamini tu, nitakapogusa vazi lake, nitakapogusa vazi lake, mimi nitapona, mimi nitapona, mimi nitapona. Imani inaleta miujiza, inatupa nguvu.